Didmus. Mnajua yeye anajiita askofu, lakini huyu ni askofu ya hapa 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 tu. Wepu nduru ya Didmus Barasa kutoka kule Bungoma.
Haya, bandu ba kwanza, mulembe, mulembe swa, mulembe te, muli balamu. Wapi salamu ya Papa ya Roma, salamu ya William Ruto, salamu ya Kenya Kwanza? Mimi nimefika hapa nikiwa nimefurahi sana. Huyu mjumbe yenu huyu Ferdinand Wanyonyi huyu amekuwa akinihangaisha, ananiambia mimi ni mzee. Unajua yeye ni rika ya kijana yangu. Sasa alikuwa anahangaisha mimi, ati mimi ni mzee, miaka imesonga. Namwambia wewe kijana, hata wewe pia miaka itasonga ukuwe kama mimi. Bali ni kijana ambaye ako na tabia mzuri, kijana ambaye ako na heshima. Huyu Ferdinand Wanyonyi ni jembe si jembe? Inalima hailimi? Hii ni jembe ambaye ikikamata line inalima kweli sawa sawa kabisa. Na nawashukuru kwa kuendelea kumuunga mkono. Mimi niko na swali moja. Mtu kama anachuna matunda alafu ukimvuta longi, atachuna matunda ama atashikilia longi? Nyinyi mkipenda William Ruto aendelee kuchunia matunda wa Kenya ama afurutwe longi aendelee kuficha longi? Aendelee kuchuna matunda. Na nyinyi watu ya kwanza, ukisikia gavana yeyote ambaye anasema ati serikali ya Kenya hakuna kazi inafanya, na yeye amepatiwa pesa kutoka kwa serikali ya Kenya, akipatiwa pesa kutoka kwa serikali ya Kenya, akiandika proposal yake ya CIDP, wale ambao wanaangalia na kuapprove. Haya, umesikia? Wale magavana wote 47 wa Kenya, wale ambao wanaunda proposal yao ya maendeleo, mwenye kuangalia proposal yao na kupitisha ni watu wawili ambao ni wafanyikazi wa serikali kuu ya Rais William Ruto. Mtu ya kwanza anaitwa Controller of Budget. Yeye ndio mwenye kuangalia na kuhakikisha ya kwamba ile bajeti ambayo counties wametengeneza inalingana na sheria ya Kenya kwa kufuatilia mipango ambayo imekatolewa. Vile vile baada ya kutumia hiyo pesa, tuko na Auditor General ambaye anakuja kuangalia kama pesa inaundwa kwa njia mzuri ama hapana. Kwa hivyo pesa ambayo magavana wanapatiwa, mipango yote ambayo magavana wanafanywa ni mipango ya serikali ya Kenya, sababu serikali ya Kenya ndio yenye kutafuta ushuru na kuwapatia. Nono nobona gavana obola serikali ya William Ruto sekhekhole kazi ta, aba gavana mwene oyu mwene mwene niye kazi aba yamukhaile ita. Bishop naunganisha bandu kama khula ndoa. Bishop akifunganisha ndoa kati ya kijana na msichana, alafu kijana na msichana wafike nyumbani, alafu kijana asilale kwa bedroom, unalaumu bishop ama unalaumu kijana mwenye ameshindwa na kazi? Unalaumu kijana? Hakuna siku bishop ama pastor atafunganisha watu ndoa alafu awafuate kwa bedroom awaambie sasa kitanda muweke karibu na dirisha hapa, kitanda muweke hapa. Tumeelewana watu ya Trans Nzoia? Mnataka William Ruto aendelee na kazi? Tupatie William Ruto two term. Nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Jambo yangu ya mwisho, nyinyi watu ya Trans Nzoia msikuwe na wasiwasi. Sisi wale viongozi wa Kenya Kwanza tukiongozwa na William Ruto na Papa ya Roma, hatujaanza kufanya campaign. Saa hii tunafanya maendeleo na kutimiza ahadi ambayo tuliambia Wakenya. When we will begin to campaign for our second term, our competitors will vanquish in different directions because they have no agenda, and our agenda will be the most superior so that we focus on changing the lives of the Kenyan people. Tuendelee, tusiendelee? Tusonge mbele, tusonge mbele? Nione wale wa kusema tusonge mbele, tuendelee mbele, tuendelee mbele.
Mimi nasindikisha Ferdinand Wanyonyi na mchango wa shilingi 100,000. Wapi kijana yangu, chukua pesa kwa 100,000, ndio hiyo.
Maendeleo na kuzungumza na watu ya kwanza. Hebu muoneshe tu tam namna hii niangalie yeye. Sante sana Didmus wa Barasa. Wacha niite Mama County. Mama huyu anaitwa Sioi. Wapi nduru ya Mama Sioi hapa nione kwa nguvu? Eh? Haya, asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wamai muriena. Muli moyo. Mimi nimefurahi kuja hapa siku ya leo. Tumekuja kufanya harambee ya kuweka pesa kwa mifuko ya kina mama. Siku imefika haijafika? Si ndio ile siku tulipromise? Kwa hivyo sisi tumeungana kuja kusindikiza ndugu yetu Ferdinand. Amepanga na leo tumekuja kuchanga ili kina mama wetu wakuwe na pesa ya kufanya kazi. Mala chisendi chino si ya kununua unga ya chapati. Hii pesa si ya kununua kitenge. Hii ni mbegu mnaenda kupa. Sasa mkipewa muende kama ni table banking, mfanye table banking, ile inazaa ndani ndio unakaa smart, si ndio? Ndio unanunua naye chapati. Kwa hivyo sisi tumekuja na tutatembea na kina mama. Na nimeambiwa mambo yenu kama kina mama. Narera kama hema mno. Hizi hema nataka mzichunge vizuri. Wakati tutarudi round 2 tukikuja na project nyingine tutareward wale wamechunga hema vizuri. Tumeelewana? Alafu nimeambiwa kuna shida hapa kwanza. Bali Kimikunda kuna wakora wameingia wananyang'anya wamama mashamba. Hiyo maneno tumesikia ya kuwa mtu anakuja, wewe umekaa na makaratasi yako, yeye ameenda amelipa 100,000 amepata title. Na sisi tunafuatilia, nimefikisha hiyo report na tuta make sure hakuna matapeli wa kuibia watu mashamba. Tutahakikisha ya kuwa wale wenyeji wa mashamba wanabaki na mashamba zao. Cha kushangaza ni kuwa Ministry of Lands, wale wafanyikazi wa lands ndio wana collude na hawa watu kuiba mashamba. Kwa hivyo tutawafukuza juu ni kama wanashindwa na kazi. Wale matapeli tufanye nini? Watoke, si ndio? Alafu nataka niwaambie kitu. Esesanga mai. Mane mabo ne bamai bali anano bakali sana. Bamai babechanga neholo. Bamai bali neholo. Si penye unaolewa ndio huko ni kwako. Kwa hivyo sisi tunatakana tukue ambassadors wa kwanza kukataa mambo ya ukabila. Leo ile mbegu mama anapewa ndiye anabeba, si ndio? Sasa mtu akikuletea ukabila wewe mwana omunyolo. Ochano mwana.